Hatupangwingwi. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Sijui kama wamesikia. Unajua hao watu ni watu wa kiburi na madharau mingi sana. So tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya, they will do nothing. Nyinyi mnanielewa?
Sisi tunajua Kenya ni yetu sisi wote, na Mkenya anaweza tafutia unga pahali popote kwenye unga inapatikana. Na ndio maana I want to send this message to the government of Kenya. The government of Kenya must stop the project of balkanizing Kenyans by funding small political parties, by aiding, registering, helping, funding and supporting small ethnic parties to balkanize the nation of Kenya. Sisi tunataka Kenya moja ambayo kila mtu ako ndani yake. Na pia nataka kutuma ujumbe kwa serikali ya Kenya. The law must always apply equally to all the people of Kenya. Jana nilikuwa kule Eldoret na nikakaa kwa mkutano, na kila mtu ambaye aliamka hapo aliongea maneno yake ya kisiasa na maneno ambayo ni ya kuleta Wakenya pamoja. Lakini serikali yenyewe ikachukua umoja wetu, ikajaribu kugeuza maneno ambayo alisema. Hiyo majina alitumia imetumiwa hapo beleni na Kimemia. Kimemia hakuna pahali ameenda. Nimeona yule leader wa upinzani akiambia vijana wachukue guns, sijui ni ya kufanya nini kule Nyandarua siku ingine, hakuna kitu alifanywa. Kuna mzee ambaye anavaa nyororo alisema William Ruto hatakuwa katika hii mwaka wa uchaguzi, hakuna pahali alipelekwa. We are all interested in one united country and we must safeguard peace. But the government of Kenya must go in that line of harnessing peace. Waache kugawanya Wakenya kwa ukabila na kusaidia political parties ambazo wao wanapea fedha ya serikali ya kugawanya Wakenya kwa msingi wa kikabila.